Mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambaye hapa hii leo anamwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na si mwingine ni Salim Abdallah Try Again. Chairman, habari za asubuhi. Maiki,
Niko sawa,
uko sawa sawa?
niko vizuri.
Nimefurahi kukuona
Na mimi pia.
vizuri. Kama mnataka taarifa za Mpanzu, anaondoka, anarudi, anasafiri, baba yake ndo yule pale, ndiye ambaye alipambana naye kumsajili kipindi kile. Ilikuwa akitoka Tanzania akifika Ubelgiji kumfata Mpanzu anaambiwa aya, kaondoka muda si mrefu kaenda Norway, anafunga safari anakwenda Norway. Akifika Norway, aya, mmepishana Terminal 3, amekwenda Congo, amezunguka dunia nzima kuhakikisha kwamba anampata Elie Mpanzu, na hatimaye tukafanikiwa kumpata Elie Mpanzu na akaitumikia Simba Sports Club kwa miezi 4 iliyopita, na sasa anakuja kuendelea na mkataba wake. Kwa hiyo in and out ya Elie Mpanzu ni Bwana Salim Abdallah Try Again. Wapo watu wanajitamanisha tamanisha na Elie Mpanzu, tuhakikishie tu ya kwamba nowhere to go. Salim Abdallah Try Again yuko pale kuhakikisha kwamba Mpanzu hana pa kwenda. Salama Jabir, karibu sana. Huyo pia ni ambassador wa Betway, lakini vile vile nimeona Jeff Lea kamanda, naye ni ambassador wa huyo tayari nishamtaja, naye ni influencer ama ambassador wa Betway. Na uzuri Betway mmechagua watu wetu. Sisi ni wale Waswahili tusioamini kwenye msafara wa kenge na mamba wapo. Sisi tunaamini msafara wa mamba ni mamba tupu, na ndio maana Betway mkatuletea mamba tupu kwenye msafara wetu huu. Salim Abdallah, ni wakati wako sasa. Hii leo tunashuhudia dunia ikitangaza udhamini mpya baina ya Simba na Betway, na Simba anakwenda kukunja mpunga wa kutosha tu kutokana na udhamini huu. Swali la kwanza kwenu, bodi ya wakurugenzi, mmewezaje kumaintain, mmewezaje kuiongezea thamani Simba Sports Club? Maana tunashuhudia kila uchao madili yanayokuja linakuwa ni tofauti na la jana.
Asante. Habari za saizi. Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku, si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu. Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brandi yetu, kwa sababu kampuni yote inapenda kukua kwenye brandi ambayo ina nguvu. Kwa hiyo sisi kama bodi ni kuhakikisha kwamba brandi ya klabu ya Simba inaendelea kuwa na nguvu kubwa, si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya bara letu la Afrika na kwingineko. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuilinda kisheria brandi hii kwa maana ya trademark na intellectual property, lakini pia kuangalia huko kwenye social media kuondosha zile negativity ambazo zinaweza kuwa frustrate wadhamini wetu na mambo mengi kadhaa wa kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba brandi yetu inaendelea kuwa na nguvu na yenye kutamanika.
Ni kwa namna gani wadhamini wako salama chini ya Simba Sports Club?
Wadhamini wetu wako salama kwa maana kwanza brand ya Simba imehifadhiwa kisheria kwa maana ya usajili wake, lakini pia tumehifadhi intellectual property yetu kwa maana ya registration, lakini pia wapenzi wetu tunajivunia kwamba wanawalinda sponsors wetu, na sisi kwenye management tunahakikisha kwamba tunaweka uwazi kati yetu sisi na wadhamini na kuhakikisha kwamba wadhamini tunawasatisfy kwa kile ambacho walikitegemea kukipata, basi wanakipata, kwa sababu wanatoa pesa nyingi na sisi tunahakikisha kwamba win-win situation ina apply pale.
Asante sana. Tumeingia mkataba huu na Betway, lakini kilichowavutia Betway ni fan base, idadi kubwa ya mashabiki tuliokuwa nao. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, hilo halina mpinzani, lakini hata tunapokuja kwenye maisha ya kawaida, Simba tunao mashabiki wengi kweli kweli. Wito wako ni upi kwa washabiki wa Simba kuitambua kama Betway sasa ndiyo kampuni yetu rasmi sisi wana Simba tunapotaka kubashiri?
Asante. Kwa washabiki wetu na wapenzi wetu na wana sports wote, kama tunavyosema Simba ni nguvu moja, ndio slogan yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa support wadhamini wetu ili waweze kuendelea kuja kuleta fedha. Kama mnavyofahamu kwamba mpira una gharama nyingi na mpira unahitaji fedha, timu inahitaji kusajili wachezaji wazuri, inahitaji kuweka camp na mambo mengineyo. Sasa bila kupata sponsors wakubwa kama Betway na wengineo, basi itakuwa hiyo ni shughuli ambayo inatakiwa ifanywe sisi wote kwa pamoja kati ya management na wapenzi wetu. Kwa hivyo kuanzia sasa wapenzi na washabiki na Watanzania kwa jumla tuwape support Betway ili waweze kuona kwamba hawakukosea kuja kuinvest kwenye klabu ya Simba, kwa sababu nakumbuka Betway walikuwa wanaikimbizia klabu ya Simba toka mwaka 2018 kuitaka kuisponsor, lakini hawakukata tamaa siku hadi siku mpaka leo tuko pamoja nao. Kwa hiyo washabiki wa Simba, wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama, tunahakikishia kwamba mdhamini wetu huyu tumpe support ili aweze kupata kile anachokihitaji, ili tutakapokuja kurenew mkataba wake basi pengine tupige double amount.
Asante sana Salim Abdallah Try Again, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, hii leo hapa akimwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Baada ya kuyasikia ambayo yaliandaliwa kutoka kwenye panel yetu, sasa nichukue nafasi hii